Jesus.
Unawaza.
Hapana.
Wewe ni pastor. Wewe ni pastor.
Najua. Najua.
Anyway, tutawasiliana.
Sawa.
Sawa pastor.
Haina shida.
Tutawasiliana. Alafu pastor, jioni nafikiri nitakutafuta.
Naam. Sawa.
Nitakutafuta.
Haina shida.
Asante.
Haya.
Haya.
Peter,
Yes kaka.
nimekuita hapa kama nilivyokupigia simu kuhusu ile swala.
Sasa.
Unajua yule Pastor Itutu mimi nishai kukutana naye. Kwa kuna baadhi ya vitu nikawa nishaongea naye na vingine nimempa, lakini sasa kumbuka kipindi nimesafiri.
Yaani kweli.
Kwa hiyo nikamwachia kazi Benja. Uzuri wa Benja amenipa taarifa nzuri. Ameniambia jambo limeenda vizuri na yule bwana yuko tayari. Sasa kitu cha muhimu ambacho nakuelekeza, kuanzia sasa hivi inatakiwa uanze kujiandaa. Jiandae, yani uwe msafi.
Sasa.
Unajua ni vita. Na unajua mambo yetu. Hii vita ni kubwa. Hii vita ni kubwa sana sana. Kwa hiyo lazima ujiandae, ujitulie, fanya ibada zako vizuri kwa usahihi. Huyu pastor ndio tuendelee kwa mkuu. Yake kwa mkuu, huyu pastor ana nyota. Huyu atakuwa kama daraja kwetu. Kwa hiyo lazima afike kwa mkuu kwanza. Yaani sikutegemea kama hii kazi itakuwa kirahisi kiasi hichi.
Yaani nimebamba moto.
Hatari. Ngoja nimpigie mkuu kwanza kabla sijasahau. Benja ananifurahisha sana. Benja. Benja ukimwangalia kama mtu fulani hivi anaweza akakuangusha angusha kwenye mambo, lakini kwenye hili la Pastor Itutu limeenda vizuri sana sana.
Naonekana katisha sana.
Halo. Mkuu. Habari yako mkuu wangu? Mimi salama kabisa. Sasa mkuu, nilikuwa nakupigia kuhusu lile swala la Pastor Itutu. Mkuu. Alile liko sawa kabisa. Pastor amekubali kuja kuonana na wewe. Hapa swala ni wewe tu uniambie tuje lini na muda gani. Jumapili ni muda mzuri, jioni sawa. Kwa sababu hata pastor atakuwa ametoka kwenye badabada zake zile. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana. Hakuna shida, hakuna shida. Ukishasema wewe mkuu, mimi sina neno la kuweka hapo. Haya, nikutakie siku njema mkuu. Sawa. Bwana mkuu amesema Jumapili jioni.
Mkuu, hivi Pastor Itutu atakuwa na watu kweli wa kutosha?
Pastor Itutu? Pastor Itutu ana watu. Yaani kuhusu watu kwa Pastor Itutu hilo sahau. Anao wengi. Hey.
Labda na vipi kuhusu yule mdada anaitwa Vida?
Sweet Vida. Hilo sio tatizo kwetu. Nilichomfanya sidhani kama anaweza kufurukuta. Yaani sisi hapa ndo muda wa kutoboa.
Muda wa kufika kwenye yale mafanikio yenyewe yale.
Hey. Yaani Pastor Itutu akikubali kukaa na mkuu, kuweka mambo sawa. Hey. Hii nchi tumemaliza.
Itakuwa kama mseleleko.
Ndugu yangu, umetoa kama zangu.
Tena lakini sio mbaya mwanangu, nimekupendeza hata leo si ndugu yangu bwana. Angalia buti ile.
Bwana, kutoka nimetoka kweli sio basi.
Napendeza hata sio mili yetu pia inashabiana, unaona umedamshi.
Na mimi na shabia na fulani. Hapo sasa. Alafu bado vinanukia upya upya.
Mwanangu, hebu nipange sasa, tupange masuala muhimu.
Mwanangu bwana, kwenye swala la kupangana kweli kweli nakupanga. Sasa sijui nakupanga, sijui nakupa true, nakupa sure. Mwanangu bwana, wanakwambia miluzi mingi imfanya mbwa akaliwa. So siri. Ulivyoniokota kunikuta ndo kama ulivyonikuta. Na ulivyonikuta vile sio kama mimi ndo professional wa kupiga vitu vyetu mimi kwa tinga. Umeona? Yale maseke. Sielewi. Hapa ninavyoongea na wewe, cha kwanza kabisa nashukuru umenipata, tumekuwa wote, nimelala kwako, nimestirika. Umeona? Hiyo ni cha kushukuru. Cha pili, mimi hapa tu nipe milioni 100 sasa hivi. Niambie bwana Kisimpite, nipeleke kwenu. Yaani kwetu. Nakosa hela hivi hivi. Live mchana kweupe jogoo na kwa bonanza. Sipajui nyumbani.
Hebu ndugu yangu, hebu acha basi masiara rafiki yangu. Unajua mimi naye tumeishi muda mrefu, unajua eh? Ingawa kitambo kirefu hatujaonana, lakini wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Sasa unaponiambia kwamba wewe hupajui nyumbani, ndugu yangu, unajua inaingia akilini. Au labda kama kuna kosa ambalo umelifanya nyumbani, wewe niambie unashindwa kurudi nyumbani, nyosha maelezo, lakini usiniambie kwamba eti wewe hupajui nyumbani bwana.
Unajua kikawaida, ujue sio wewe tu, mtu yote tu akili zake. Nikimweleza anaweza kaona jamani ya maisha. Lakini ndo hali halisi. Nyumbani kuna mazonge, sio madogo. Bi mkubwa yuko sawa, mazonge kibao, sister eleweki, sister yani kama sister eleweki kweli kweli, yani nikwambia eleweki sio kidogo. Sister yangu eleweki. Ushaelewa? Na ndo hayo hayo mimi mwenyewe nikajichomeka chomeka. Kujichomeka tu ndo shida ikaanzia hapo. Kujifahamia kidume shababi. Kujichomeka tu mambo yakaanzia hapo. Mimi nishapotezwa hapo hapo niona. Yaani hamna ninachokitambua, sijui chochote. Naongea vitu vipi? Yaani ninavyoongea na wewe hapo naongea na wewe. Sijui chochote. Sasa wewe unavyoniambia mimi huwezi kunisaidia ndo yani mimi mwenyewe ukisikia nimevua nguo hapa nimepagawa usishangae. Kwa sababu sijui mimi naanzia wapi mwanangu. Afu ndo ndugu yangu, rafiki yangu.
Sawa, mimi ni msaada wako, lakini unajua bora ungekuwa mtoto wewe. Ningesema hata naenda kanisani au msikitini huko nasema jamani kuna mtu anapaulizia kwao. Ndugu yangu wewe ni mtu mzima. Naanzaje kwenda msikitini kwambie tu hapa juu kwao? Wewe hata ungekuwa wewe inakuingia akilini mtu mzima kama wewe ndugu yangu.
Hapo kwenye kutangazana hapo kweli jao na utu uzima huko kweli nimepotea mbaba wa maana hapo kanitangaza msikitini hapo sio. Umiza kichwa.
Mimi ndugu yangu kusema kweli sielewi. Yaani sielewi na aliniingia akilini. Nashindwa naanzia wapi na limaliza wapi.
Shida mimi nimuone mama yangu. Mama yangu mimi sijamwacha vizuri.
Usiwe na mashaka.
Chia. Chia. Chia tumbo la dada. Achia, mwache huru. Kwa nini unamtesa? Mwachie. Achia. Toka. Toka. Pepo mchafu, pepo wa kuzimu, pepo wa kuteketeza. Kwa nini unamteketeza huyu dada? Mwachie awe huru. Mwachie dada watu awe huru. Fire! Yes. Yes. Asante. Naona. Naona vinatoka. Naona vinatoka. Yes. Yes. Achia. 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 Pepo. Rabababababababa. Naona kitu. Yes. Yes. Achia. Achia.
Naitwa Faruku Hashim bin Moi. Kisimpite.
Umeona kaniita? Kashaniita huyo.
Niangalie rafiki yangu. Niangalie. Ndiyo. Shaka.
Umeona na nikakutaja.
Blaza unajua na mimi?
Nangalikuwajua nyinyi muda mrefu sana. Shaka. Nadhani ndugu yangu hapo, dada yako anaitwa Sweet Vida.
Umeona mambo yake huyu? Ah.
Sogea rafiki yangu.
Sogea pale.
Nenda, nenda hapo.
Kwani mimi sasa hajasema na.
Na nani asogee? Nani aje hapo? Sogea hapo.
Kwa nini unafadhaika moyoni mwako?
Umeona sasa mpaka niulize. Ah. Wewe vipi?
Nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Nitakurudisha nyumbani kwenu.
Ehe, sasa ndo mtu wa maana. Wewe nakaa hapa hapa. Wewe tuje hapo.
Utakutana na mama yako pamoja na dada yako. Rafiki yangu, kisimpite. Bye bye.
Binti, wewe ulikuwa umelisha nyama za wanadamu,
Ndiyo,
yaani nyama za watoto wachanga.
ndiyo,
Nadhani umeona vitu ambavyo umevitoa pale.
ndiyo mchungaji, nimeelewa.
Kwa roho ya kibinadamu hauwezi kujua, lakini kwa roho ya kimungu lazima ujue ni kitu gani.
Ndiyo mchungaji,
Yaani vitu ambavyo vilikuwa katika tumbo lako, yaani usingewahi kuja kwa Pasta Etutu. Yaani ni kama Mungu tu amekuongoza.
ndiyo mchungaji.
Yaani ulikuwa unaoza kizazi, ulikuwa unauza utumbo. Yaani kifupi, sidhani kama ungeweza kuishi katika hii dunia, ungekuwa marehemu. Yaani wewe ulikuwa una roho za kishetani,
Sawa mchungaji,
ulilishwa vitu na mapepo. Binti,
nakusikia mchungaji.
kuanzia sasa hivi uko huru,
Nashukuru sana.
na nakuahidi utaanza kupata mimba na utapata mtoto. Umenielewa?
Nimekuelewa mchungaji.
Lakini pia simama sana katika imani, imani yako isitetereke.
Sawa,
Mshike Mungu wako, piga goti, omba. Umenielewa?
sawa, nakusikia.
Sawa.
Sawa, nashukuru sana mchungaji, asante.
Amina. Unaweza kwenda kubadilisha na uende nyumbani.
Vipi wewe?
Oya. Sasa unaenda wapi ndugu yangu?
Kuhusu nini yani?
Sasa mwanangu, baada tukae wote pale tutafakari tunafanya kitu gani? Wewe unaanza kukimbia, unakimbia nini?
Afu wewe sikia ngwambie. Yaani mimi nikajua mwanangu umenipa nini msaada hapa ndani kwako hapo pako shwari yani amani tele. He? Hapo mwanangu mwenyewe unafuga majini. Uongo.
Sasa mwanangu, mimi na wewe nani kaita msukule?
Geti la kutokea liko hili moja ndo hapo hapo pa kuingilia. Tumekaa mimi na tunapiga sisi tubee tu. Wewe ule mzukule vipi yani? Sikatoka ndichi kule au? Alipotokea kule si ndichi kule?
Hebu sikia mwanangu, kisimpite. Usinichanganye. Wewe ni rafiki yangu sawa, nimekupa msaada. Baada ya tatizo tulisolve wote, wewe unajifanya umekimbia. Kwanza wewe ulivyokuja hapa ndio mambo yameanza kutokea. Na ule mtu amekwambia kabisa anakujua wewe, anamjua mama yako, anamjua dada yako.
Wewe vipi wewe? Na wewe ni mzukule au? Ule mzukule si unatoka chumbani kwako sijui nyuma kule. Wewe vipi?
Sikia babu.
Wewe unachukuliaje?
Sikia.
Unanichuza?
Wewe sikia, wewe kama unaamua kwenda wewe nenda, kwa sababu toka umekuja hapo wenyewe ndio umeleta matatizo babu.
Wewe boya sio kwambie. Umesikia? Wewe unichuza mimi? Mimi sichuziki babu, mwenyewe kontawa vile vile.
Wewe sikia, wewe utarudi.
Au ni nani bwana unachukuliaje mimi wewe? Wewe vipi unachukulia vipi? Shaka, mchokozi huyu. Vipi? Umeona? Umeona?
Unaenda wapi?
Nini?
Unaenda wapi?
Wewe hujamuona?
Rudi kule kule. Wewe si unataka kuondoka? Rudi kule kule.
Ah wewe ni
Wewe usiniletee uchizi. Rudi kule kule. Wewe unaniletea majini mimi mwanangu. Ola wewe. Ola rudi mwanangu. Ola unaniletea majini kule. Ola.
Yaani unajua kuna mizigo yangu bandarini ilikuwa imezuiliwa. Halafu wateja wanapiga sana simu.
Nikampigia simu mkubwa. Hilo jambo dogo. Ongea na fulani. Nimpigia simu. Nimwambia kesho nikachukue mzigo wangu. Yaani hapa kesho nawapigia wateja, kila mtu nampa mzigo wake. Unajua mteja sometimes unakuta amekopa.
Yaani kweli.
Kwa hiyo mzigo naye apate auzungushe hela yake irudi. Alafu unamwambia oh, njoo kesho kutwa, njoo nini? Ndio unakuta unapoteza wateja.
Hiyo inakuwa changamoto sasa.
Ah, sawa. Yaani biashara, ndio maana wewe biashara kasema kwa. Alafu nikumbuka kitu. Umekuja wakati mzuri sana.
Yeah, nimemwona.
Hii kazi nakupa wewe sasa. Huyu kijana nakuachia wewe. Huyu kijana anahitajika. Tunamhitaji kwa hali na mali. Hii kazi nakupa.
Labda nikwambie hiyo kazi ndogo sana hiyo brother.
Yaani nataka huyu kijana iwe kama kijatokea kitu.
Asante Mungu Baba kwa kusikiza maombi yetu. Amen.
Amen.
Mama yangu, vita ni kubwa mno. Vita uliokuwa nayo mbele ya huyu mwanao ni kubwa mno. Unahitaji sana maombi, lakini pia usikose kuja kanisani kwa ajili ya kumfanyia maombi mtoto wako. Lakini yote kwa yote, fungu la 10 ni muhimu sana. Jitahidi sana kutoa fungu la 10.
Nakuelewa mchungaji.
Maombi ni muhimu sana.
Sawa sawa.
Hakuna jambo linaloshindikana mbele ya Mungu. Jesus, Jesus. Haya ni majaribu haya.
Kimya.
Nini nakiona mbele yangu? Lakini mbele za Mungu hakuna kitu kinachoshindikana. Na kuja kujaribiwa haitawezekana. Nini macho yangu naona hapa? Ninashuhudia. Oh my God. Lakini mimi kama mtumishi wa Mungu, ngoja nikajipange kwanza. Jesus.
Mjumbe! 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 Wewe mjumbe! Jamani mjumbe! Mjumbe nisaidie! Mjumbe! Mjumbe! Nisaidie mjumbe.
Naam.
Mjumbe nakuomba nisaidie mimi jamani.
Naam, naam, naam. Nimekusikia.
Nina shida gani mimi jamani?
Shida ni nini?
Uzazi wangu na tatizo gani jamani mjumbe?
Shida ni nini mama yangu?
Unakumbuka mjumbe kuna siku nilikuja?
Mimi ninakukumbuka vizuri sana.
Unanikumbuka baba?
Sana sana.
Basi nina mtoto wangu mwingine wa kike. Naye tatizo ni hilo hilo.
Sweet Vida.
Unamjua mpaka jina? Baba ndo huyo huyo. Mjumbe naomba nisaidie. Sijui mwanangu yuko wapi, anafanya nini, amekutwa na nini, sijui. Nimechanganyikiwa mjumbe. Unacheka mjumbe?
Sikiza mama yangu. Tatizo ambalo linakukuta wewe ni tatizo ambalo linakuta jamii nyingi kama wewe. Kwa hiyo usiwe na mashaka yoyote. Tuliza munkari, tuliza kuwa na wasiwasi. Mwanao Sweet Vida yupo salama
Yupo salama mwanangu mimi?
kabisa, na usiwe na mashaka yoyote yale. Sawa mama?
Kwa hiyo yuko wapi? Yupo. Siamini.
Haamini pombe.
Naomba nipeleke kwa mama. Nipeleke nikamuone Vida mwanangu baba.
Okay. Follow me.
Mbaruku Ashing bin Moon, nimekuelewa. Mbaruku, tuondoke.
Sweet Vida.
Vida mwanangu.
Mama.
Mjumbe, nimguse mwanangu, nimshike mwanangu mjumbe.
Hapana, hapana. Usiupige kelele maeneo haya. Sawa?
Mjumbe, usifanyie hivyo mjumbe. Vida!